Leo tuko the old stage bus ya Nakuru na tumekuja kuongea na mwanabiashara ambaye anauza mitungi na pengine pia vibuyu. Tunataka kujua hii biashara ilianza mwaka upi na vipi, na pia tujue biashara hii iko aje. Pengine tuanze kwa majina yako na biashara ya mitungi ilianza lini?
Mi naitwa Kairu na hii biashara ya mitungi tumeifanya miaka mingi, siwezi approximate miaka ni gani, lakini tumeifanya miaka mingi
Unaona kama umekuwa kwa biashara kwa miaka mingapi roughly?
kama miaka 28.
Okay.
Yeah. Juu ni kitu imetoka kwa wazazi. Yeah.
So, tuongelee hii biashara, naona mitungi nayo mingi, unatoa mitungi yako wapi na ni aje una stock kubwa ya mitungi, unatoa wapi?
Mitungi tuna source from hotel, tuna source from like hospital.
Na naona una variety, kuna mitungi ya mafuta, kuna mitungi ingine sijui ni ya nini. Ni mtungi gani unaweza uza na mtungi gani haiwezi uzwa?
Na mitungi ile tunauza mitungi ambazo zinabeba chemical mzuri kama ya mafuta, zinabeba tuseme detergents, mitungi kama hizo, ama zinabeba nini chemical za kutengeneza kama mikate, something like that.
Yenye haiwezi dhuru afya ya mtu.
So zenye haziwezi dhuru afya ya mtu, lakini kuna zenye kama za acids hizo hatutumii hapa, hatuwezi uza vitu kama za oil, hatuwezi uza vitu kama hizo, yeah.
Pengine tukiangalia hii biashara, ni biashara ambayo naona kuna variety. Kuna ule mtungi wa 10 liter, kuna wa 20 liter na kuna kibuyu ya 5 liter. Pengine bei inakaa aje ya mitungi ama vibuyu hivi?
Bei ya mitungi ina vary, si ghali vile, ina vary. Kuna kali na kuna rahisi. Sasa kuna kama mtungi wa 20 liters ina depend na venye nimenunua mtungi. So hapa hatuna margin at price, ni ile venye umenunua mtungi ndio utauza. Lakini sasa kuna ile standard ya mtungi, kama mtungi ya 20 liters tunafaa tuuze 150.
Pengine na vibuyu ya 10 liter na 5 liter.
So kama 5 liter bado ama 10 liter bado same same, hivyo ndo vary. Venye umenunua, unaweza nunua 40 bob, unaweza nunua na 30 bob. So una depend, so unauza 50 bob, huwezi enda chini. So ni 70 to 50.
Mimi mwenyewe nikiweza taka kuja kukuuzia mtungi, ninaweza ama siwezi?
Unaweza, lakini kuna mtungi ni aina gani, ni type, lazima uonyeshe sample ni gani uko nayo, na tena hii mtungi ni quality gani, then mtungi unauza bei gani, mitungi uko na ngapi, hizo ndo huwa tunaangalia.
Mtu ambaye anaweza nyakua mitungi ya yenyewe na kuja kuuzie. Umepatana na changamoto kama hiyo ambayo mtu anachukua mtungi kwa mtu anakuja kujaribu kuuza ama vipi?
Yeah, nimepatana na challenge kama hiyo, lakini sasa tukagundua sasa mtu akitaka kuuza mtungi anauza mtungi kutoka 5, 10 huku kuendelea juu, lakini hii moja moja hatutaki kwa sababu ya hiyo challenge. Unapata kwamba unakuja unapatwa na mwenye mtungi.
Pengine unakuja kazi saa ngapi na unatoka kazi saa ngapi?
Kazi kuingia hapa nimejiwekea kutoka 8 to 8:30 hapo, then kufunga ninafunga 6.
Changamoto ni zipi kwa hii biashara?
Changamoto sometimes kuna kenye customer wanataka sana na wewe hauna ama haipatikani, unatajaribu kutafuta hiyo mtungi au ipate. Then challenge ingine ni kuwa tuko wengi pia, tuko wengi, then kuna ile mtu anauza bei kali, mwingine anauza bei ya chini. So kuna hiyo kozi yetu ni personal, ukiuza yetu ni personal, hatuna hata mtu ana control bei yetu, mtu anauza na freelance.
Hii ni kazi ambayo unajivunia umefanya kwa miaka mingi. Pengine nini ambayo unajivunia zaidi kwa hii kazi?
Najivunia hii kazi kwa sababu imetulea kama watu familia watu sita, na inazidi bado kutulea, na bado ndio hii mimi nimeingia bado kuja kuishikilia. Uzuri wa hii kazi, mitungi iko na demand, haina ati hakuna demand, iko nayo kwa sababu unapata mafuta zinauzwa za kupima, so mtu anataka mafuta ya shilingi 5 ya 5 liter hivyo, so 10 liter. Then kuna watu wameanza biashara za sabuni wanataka hiyo miti, so kazi hii ni mzuri.
Pengine tukimalizia, ni swali langu ni napenda kuuliza hivi. Kwa vijana ambao wanasema hakuna kazi, ujumbe wako ni upi?
Mimi nawaambia kazi ziko, kazi iko, ni kujituma. Amue tu kenye anataka in life, then asichague kazi, apende kazi yote ile anapata. Mi kama mi nimesoma na niko hapa ninafanya hii kazi, na sikumaanisha ati ni hapa ndo mwisho, hapana.
Pengine taaluma ambayo umesomea ni gani?
Nimefanya food and beverage,
Na pengine umesema vijana wanaweza kuja kufanya kazi gani hapa kwako?
kuosha mitungi, kuna hata kuendea mitungi ya unaendea mitungi, unakuja unaleta. Kazi iko kwa kule, kuna watu wa tuktuk, kuna watu wa tuktuk, kuna watu wa motorbike, unatumwa upeleke kwa customer, kama stage iko mbali anachukua na tuktuk. Unaona hiyo ni kazi bado.